Yes, bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Chapo TV. Tumaini langu umzima kabisa wa afya, natumaini uko poa kabisa, mambo yanaenda freshi, mambo yanaenda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya Ijumaa ya tarehe 26 mwezi wa 8 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa nzito hapa imetufikia hapa studio, na ni taarifa ambayo moja kwa moja itakuacha mdomo wazi, lakini pia vile vile itakushangaza kwa baadhi ya maneno na vitu ambavyo vimetokea siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba ni miaka sasa imepita tangu Steven Kanumba, mtaalamu wa Bongo Movie, alipofariki dunia, alipoiaga dunia hii na kwenda katika mahali pema peponi, na tunafahamu kwamba ni miaka sasa imepita, lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo amevifanya mtu mzima Steven Kanumba vinazidi kuishi, yani katika ulimwengu huu wa tamthilia na filamu bado vinazidi kuishi, na vile vitu ambavyo amevifanya vinazidi kukumbukwa kila siku na baadhi ya watu tofauti tofauti katika sehemu tofauti tofauti. Sasa bwana, ni kwamba mtaalamu wa mziki wa Bongo Flava, namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy, Harmonize Bakhresa, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, amefanya jambo kubwa kweli kweli. Hili ni jambo kubwa kweli kweli ambalo amelifanya siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba amemiss Kanumba, lakini pia vile vile ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba anaona mchango mkubwa kabisa wa Steven Kanumba, mtaalamu wa Bongo Movie, ulivyofanyika katika kukuza vipaji, lakini pia vile vile kumletea furaha yake ambayo mpaka hivi leo anaishi nayo. Namzungumzia Kajala Frida, Mama P, Mama Paula, Kajala Masanja. Bwana, nimeongea hivyo kwa maana kubwa sana, lakini pia vile nimeongea hivyo kwa maana yeye mwenyewe Harmonize amefunguka mambo mazito kweli kweli. Nitakusomea mambo ambayo ameandika ya mtu mzima Konde Boy Harmonize katika peji yake nzima ya Instagram, na amejaribu kushare na sisi ili mradi tuweze kuona nini ambacho kipo katika nafsi yake kuhusu Steven Kanumba na kuhusu maisha yake halisi ya hapa Tanzania. Bwana, yani mambo ni mengi kweli kweli na vitu vimekuwa ni vingi kweli kweli, muda ni mchache. Yani Harmonize bwana anajaribu kuongea vitu vingi kinoma noma, lakini ni vile anajaribu kuonesha feelings zake kwa Steven Kanumba, na vile vile ni anaonyesha jinsi gani Steven Kanumba ameleta furaha kubwa katika familia yake na kumletea mpenzi ambaye alikuwa ni mpenzi wa ndoto yake. Bwana, muda uliopita nilikuwekea hapo nyuma ikionyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize amefunguka maneno mazuri kabisa kwenda kwa Kajala Frida, na pia vile vile aligusia kwamba kipindi hicho way back, kipindi hicho Harmonize maisha mabovu, walikuwa wanaangalia TV kwa shilingi 100 kijijini kwao Kutandahimba, lakini pia vile vile moja kati ya watu ambao walikuwa wakipenda kuangalia basi moja kwa moja alikuwa ni Kajala Frida. Tukumbuke wazi kabisa kwamba kipindi hicho Harmonize alikuwa ni maisha mabovu, lakini alipenda kumwangalia Kajala Frida na kuweka nia kwamba siku moja Kajala Frida atakuja kuwa mke wake, na hicho ndicho kilitokea, na alikuwekea hapo nyuma. Kama hujafanikiwa kuona, basi hakikisha unapita kwenye video ya nyuma hapo, utaweza kuona nini ambacho Harmonize amekiongea kuhusu Kajala na kuhusu maisha ambayo yaishi moja kwa moja, ili mradi ndoto zake zitimie kwa Kajala Frida na aweze kuwa mke wake rasmi kabisa. Sasa tusipoteze muda tukasome nini ambacho amekiandika mtu mzima Konde Boy Harmonize moja kwa moja katika peji yake nzima ya Instagram. Lakini ujumbe huu amelenga kwa nani? Amelenga kwa Kanumba, na ni kwa nini ameandika hivi? Tutajifunza kujua ni kwa nini imekuwa hivyo na ni kwa nini ameandika ujumbe huu na ameshare na sisi katika peji yake nzima ya Instagram tuweze kufahamu nini ambacho kipo katika nafsi yake kuhusu mtaalamu Steven Kanumba marehemu. Bwana ameandika hivi: Respect Bongo Movie, they did it a lot. If you think they did it nothing, you are wrong. Kanumba made me to be so humble, ingawa sijawahi hata muona mpaka anatangulia. Kiufupi, anijui. RIP champion my brother Ray Kigosi, wengi ametufungua, ametufanya tupende good life. Maana yake magari yake na nyumba alizokuwa anaigizaga zilinifanya nione kumbe utajiri ni la watoto wakali. Vipi Big Six? Walinifanya niongeze spidi huku nikisema mmoja atakuwa mke wangu. Finally I made it. Frida Konde Masanja, yo respect Bongo Movie. Bwana, huu ni ujumbe mzito kweli kweli ambao mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameshare na sisi katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo. Lakini ukiangalia huku juu kabisa anajaribu kushukuru Bongo Movie na anajaribu ku prove wrong wale ambao wanasema kwamba Bongo Movie haina chochote, lakini yeye anajaribu ku prove wrong na kusema kwamba Kanumba amefanya uwezo mkubwa na amefanya mambo makubwa katika tasnia hii ya Bongo Movie. Lakini pia vile vile anajaribu kumsifia na Ray Kigosi, anasema kwamba ni moja kati ya watu ambao wamemfanya yeye kama yeye aone maisha ya utajiri ni maisha ya raha sana, kwa sababu amekuwa akiigiza katika nyumba za kifahari sana Ray Kigosi, lakini pia vile vile amekuwa akiendesha magari ya kifahari sana Ray Kigosi. Hivyo basi Ray Kigosi amemfanya mtu mzima Harmonize aongeze spidi katika utafutaji wake, lakini pia vile katika maisha ya hapa Tanzania. Lakini huku mwisho kabisa anasema kwamba vipi Big Six? Nazungumzia Big Six ni wale Kajala Frida, Irene Uwoya, Wema Sepetu, mke wa Majizo, namzungumzia hapa bidada huyu ambaye anakwenda kwa jina la nani huyu jamani, nani huyu mke wa Majizo, nani mwenzangu, hebu nikumbushe kidogo. Anaitwa Elizabeth Michael Lulu. Bwana, hao ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa katika familia ile ya Big Six. Na tufahamu kwamba Kajala Frida alikuwa katika warembo wao Big Six, lakini pia vile vile mtu mzima Konde Boy ameweza kufunga na kusema kwamba alikuwa akiwapenda kitambo, yani kipindi hicho yuko Tandahimba huko Mtwara, amekuwa akiwapenda kitambo na amekuwa akikania kwamba sipo siku mmoja wa Big Six atakuwa mke wake. Na huko mwisho anasema kwamba finally I made it, Frida Konde Masanja. Yo respect Bongo Movie. Hivyo sana nashukuru Bongo Movie kwa kumfanya Kajala afike hapa alipofika, lakini pia vile vile kumfanya Kajala Masanja aweze kuwa mke halisi kabisa wa Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, huu ni ujumbe mzuri kabisa ambao Konde Boy ameandika siku ya leo katika peji yake nzima ya Instagram. Basi ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako kwenye comment section, tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile vile kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu na subscribe, na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila siku.